Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru kwa nyote ambaye mmeweza kukutanika pamoja nasi siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kozi yetu nafikiri tushapewa vitabu vya kozi. Ni kitabu cha kwanza katika Madaraja ya Kumfikia Mungu, kitabu cha kwanza. Na kitabu hiki kina somo moja naweza kusema, lakini ni somo kubwa sana, ni somo kubwa sana. Ni somo linaloitwa Mungu. Kwa kweli tukisoma kuhusu Mungu hatuwezi kumaliza. Tungeweza kutumia wiki nzima hii kuzungumzia swala hilo tu ya Mungu. Kama tulivyoimba katika wimbo huu wa wimbo wa namba 6, na napenda sana jinsi tunavyoona kwamba Mungu Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, na ni kitu ambacho inatupasa sisi tufahamu na tujue na tuelewe Mungu ni wa namna gani, ila ni ngumu sana kufahamu Mungu. Tunaweza kujua jinsi alivyo kwa kiasi fulani tu, lakini kwa kiasi fulani hatuwezi kufika. Amina, kwa sababu Mungu ni mkubwa. Mungu hachunguziki. Ningependa kusoma kidogo tu katika Ezekieli sura ya kwanza. Na hapa tutakuta katika Ezekieli sura ya kwanza nabii wa Mwenyezi Mungu Ezekieli aliona kwa ndoto, kwa jinsi fulani ule ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ezekieli sura ya kwanza, nitasoma tu baadhi ya sehemu kidogo kidogo hapa ili tupate picha, lakini sura nzima inahusu jinsi alivyoona hapa. Nikianza katika mstari wa kwanza hapa, Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Nikaona maono ya Mungu. Akaona nini? Inasema siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakini, neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana, pamoja na moto ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya karahabu katikati ya moto huo. Tunaona ameona ukuu wa Mwenyezi Mungu, ameona katika maoni, ameona Mungu ni mkubwa. Na ningependa kuweka mfano kidogo. Unajua, kuelezea kitu ambacho hujawahi kuiona, hujawahi kukigusa, hujawahi kuijua uhalisia wake ni ngumu sana. Nitoe mfano. Unajua kwetu Marekani tuna matunda mbalimbali ambayo hayapo hapa. Sawa? Kuna tunda moja linaitwa peaches. Peach. Nadhani hata baadhi ya pipi unaweza kukuta zinaandikwa peach. Na baadhi ya vinywaji labda, lakini sijui labda zipo. Nimewahi kuona ndogo kama zipo labda Mbeya, lakini mtu ambaye hajawahi kuiona tunda lile tutaanzaje kumwelezea?
Ni wa rangi fulani, labda ni manjano, eh? Ukibinya binya hivi ni laini kidogo, inaweza ikafanana kidogo na tunda fulani, labda kwamba ina maji maji, ladha yake ni tamu kama, lakini tutaelezaje? Mtu hajawahi kuiona, mtu hajawahi kulionja na kuligusa na kulijua. Lakini kwa mtu ambaye amewahi kuona kitu fulani, kama labda tukizungumza embe au ndizi, nafikiri tumewahi, tunajua hicho kitu ni nini. Nikizungumza embe, mnapata picha kamili katika akili zenu kwamba ninachozungumza ni hichi, lakini ninapoanza kuzungumza kitu ambacho hamjawahi kuiona ni nini? Ndio maana hapa katika Ezekieli inasema kwamba nikaona natazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama, anaanza sema kama rangi ya karahabu katikati ya moto huo. Anasema ni kama hivyo. Hawezi kuelezea ni nini hasa kwa sababu hajawahi kuiona. Ni kama hivyo. Ukiendelea na kusoma zaidi, anaendelea kusema kwamba ilikuwa kama kitu fulani. Tukisoma kwamba labda kishuka kidogo katika mstari wa 13, anasema kwa habari za kuonekana kwao wale viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto yawakayo, kama kuonekana kwa vinga vya moto. Moto ule ulikuwa ukienda juu ya kushuka chini katikati ya wale viumbe hai. Na ule moto ulikuwa na mwangaza mwingi, na katikati ya ule moto ulitoka umeme. Kwa hiyo hapa anajaribu kuelezea hao viumbe walikuwa wa namna gani. Anasema walikuwa kama makaa ya moto, lakini sio makaa ya moto, ilikuwa kama hivyo, au sio? Jamani, tukifikiria jinsi Mungu alivyo, tunapaswa kutoa mifano, kuzungumza kwa mtindo huu, kwa kusema Mungu ni kama hivyo na Mungu ana namna hii, lakini vile yani kujua kabisa itatushinda, itatushinda. Tukiingia katika somo hili, katika hichi kitabu cha kwanza, somo la kwanza kuhusu Mungu. Kwa kweli nafikiri kusudi la somo ni kufundisha jinsi ya kumwelewa Mungu Mwenyezi vyema. Jinsi ya kumwelewa Mungu Mwenyezi vyema. Kama nilivyosema tayari, tutaangalia, tutajitahidi, tutaelezea, lakini itatushinda kujua kamili. Ila ni lengo letu tujue kwamba Mungu ni nani na jinsi alivyo. Tunataka kujua jinsi kumwelewa Mungu Mwenyezi vyema. Kwa hiyo sasa ningependa kuangalia kidogo hapa kwenye mpangilio wa somo, hapa kwenye ukurasa wa 5. Kuna mpangilio wa somo na inaanza na utatu wa Mungu. Utatu wa Mungu. Alafu ya pili kutafakari juu ya Mungu, na tatu sifa za Mungu. Nafikiri kwenye kipindi hichi nitajaribu hasa tuangalie hizi pointi hizi tatu: Utatu wa Mungu, tafakari juu ya Mungu na sifa za Mungu. Nataka tuingie katika sehemu inayoitwa hapa Utatu wa Mungu. Utatu wa Mungu kwenye ukurasa wa namba 7 kwenye vitabu vyetu hivi, katika kozi ya pili hii, Madaraja ya Kumfikia Mungu, kitabu cha kwanza ukurasa wa 7, Utatu wa Mungu. Tumeimba kama tulivyoimba Baba, Mwana, Roho, si ndio? Tunaamini kwamba kuna Mungu wa utatu. Utatu. Sasa tukitaka kujua hivyo ni sio kwamba labda sisi tumeanza kuwazia kwani sasa Mungu sio ni wa utatu? Hapana, Mungu alituambia, Mungu amejidhihirisha hivyo, ndio maana kawa na uthibitisho huo. Tukifungua Biblia zetu katika Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma hapa unagundua kitu fulani kwamba kumbe Mungu anazungumza, anasema tumfanye mtu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Kumbe tunaona kwamba Mungu hapa mwanzo hakuwa na mtu, hakuwa na nani, anaongea na nani? Anasema na tumfanye. Tunaona kwamba kumbe kuna utatu, kwa sababu tukisema Mungu, tumeimba kwa Mungu ni mapenzi au Mungu ni upendo, si ndio? Ukizungumza neno upendo, tutapenda nini kama hakuna mwingine? Haina maana, eh? Na tunaamini kwamba Mungu habadiliki, si ndio? Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu alikuwa upendo tangu mwanzo, tangu milele na milele alikuwa na upendo. Unajua ndugu zetu Waislamu wanasema pia kwamba jina moja katika 99 ile ni Mungu ni pendo. Kwa hiyo wana majina 99 ya Mungu. Na wauliza baadhi ya wakati mwingine kwamba eti Mungu sio ni moja tu, moja tu, na huwezi kumshirikisha na kitu kingine chochote kile. Sasa kama moja wapo wa majina yake ni upendo, alikuwa anapenda nini? Siku za zile za nyuma alikuwa anapenda nini? Anajipenda mwenyewe au anapenda nini? Kwa hiyo unajua utatu wa Mungu inatuonyesha kwamba vile Mungu alivyo tangu mwanzo hajabadilika, alikuwa anapenda katika ule utatu wa Mungu. Kwa hiyo inatuonyesha picha nzuri kwamba kumbe hapa Mungu anaongea katika Mwanzo 1:26 kwamba na tumfanye binadamu, mtu fanana na sisi kwa sura yetu. Kwa hiyo kumbe Mungu ni Mungu wa utatu. Tukiweza kufungua pia katika Mathayo 3:13. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Na tunaweza kusoma mpaka 17. Hapa ni Yesu alivyobatizwa. Kwa hiyo tukisoma hapa inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia, alisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Ndipo akakubali. Inasema katika mstari wa 16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutua juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kwanza Yesu yupo, si ndio? Na tunajua kwamba Yesu ni Mungu. Na halafu tunaona kwamba anaingia katika maji. Tunaona akitoka majini inakuja hua, na hua ilikuwa ni picha ya Roho Takatifu. Na halafu tunasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Kwa tunaona kwamba hapa utatu wa Mungu upo, unaonekana, na pia tungeweza kuangalia sehemu nyingine mbalimbali ambapo tungeweza kuona ule utatu wa Mungu. Hata katika Mathayo sura ya 28 pale inasema na tuende tukawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo Biblia ni wazi, Biblia inatufundisha kwamba kuna Mungu wa utatu, na ni muhimu kidogo sisi tujue na tuweze kufahamu hicho kitu, kwa sababu tutakuta watu mbalimbali ambao wanapinga swala hilo, ambao wanapinga hicho kitu, wanasema Mungu ni moja tu, hagawiki, hawezi kuwekwa katika utatu. Lakini tukijifunza Biblia tunakuta kwamba kumbe Yesu ni Mungu, tunakuta kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni Mungu, tunakuta kwamba kumbe Mungu Baba. Kwa hiyo haiwezi kupingika hiyo. Ingawa ni ngumu kufahamu pengine, kwa sababu ya Biblia inatupasa turudi hapo kwamba kusema kwamba Mungu ni Mungu wa utatu. Ingekuwa ni rahisi kwa mtu binafsi kama angependa kumwelezea Mungu angesema kwamba Mungu ni mmoja, kwa sababu ambaye atakuwa anamiliki dunia yote, ambaye ana nguvu zote atakuwa ni mmoja. Lakini kumbe anashirikiana katika utatu. Na nadhani labda tumewahi kuona ile duara ile ambayo inachorwa, kati ni Mungu, sawa? Halafu kuna Baba, Mungu Baba. Mungu Baba ni Mungu. Halafu kuna Mwana. Mungu Mwana pia ni Mungu. Na halafu kuna Mungu Roho Mtakatifu, na Mungu Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Kwa ukiweka Baba, ukiweka Mwana, ukiweka Roho Mtakatifu, unaweza kuchora mstari na kusema Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na alafu ukichora mstari hivi kuzunguka, Baba si Mwana, Baba si Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo ingawa Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, kila mmoja ana nafasi yake, sawa? Kwa hiyo Mungu ni mmoja ambaye amejidhihirisha katika nafsi tatu. Na Mungu Baba ni kama Yesu alivyosema ni mkuu kuliko wote. Nataka kuangalia hiyo picha kidogo katika Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza. Hapa inaelezea kidogo kuhusu Yesu. Waraka wa Waebrania ni naweza kusema kitabu kizuri sana ambacho kinamuinua Yesu. Inatuonyesha jinsi gani Yesu ni mkuu kuliko malaika, mkuu kuliko Musa, mkuu kuliko Agano la Kale. Tunaona hapa katika sura ya kwanza inasema katika sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu, waraka wa kwanza, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa kamili ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiishi kufanya utakaso wa dhambi, aliketi katika mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Tunaona nini hapa? Inasema kwamba yeye katika mstari wa 3, kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuweka mfano kwamba Mungu ana mng'ao wake, labda mfano kama jua, eh? Na halafu kuna angaza, kuna mng'ao, eh? Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alisema Mungu ni mkuu kuliko wote, Mungu Baba, katika sura ya 10 ya Yohana. Tunaweza kuanza kufikiria kama Mungu ni mkuu kuliko wote, sasa itamfanya Yesu kuwa si Mungu tena? Hapana, kwa sababu vile vile na jua inavyotoa angaza ile yani mwanga tunaoona inakuwa ni hapo hapo, sawa? Kwa sababu nikisema kwamba mimi ni binadamu lakini Meshak ni mkuu kuliko mimi, haiwezi kunihamisha mimi nisiwe binadamu tena, sawa? Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba Mungu Baba ni mkuu kuliko wote, kuliko mimi, haimaanishi kwamba Yesu sio Mungu. Inamaanisha tu kwamba katika nafasi ni tofauti, kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kila mmoja amewekwa katika nafasi yake, lakini ni Mungu mmoja katika utatu. Kwa hiyo nafikiri tumeweza kuelezea kidogo kuhusu utatu wa Mungu. Kwa hiyo isiwape shida mnapokutana na watu, sijui mashahidi wa Yehova au Waislamu au akina nani. Tunaweza kusema bila shaka Biblia inatuelezea hivyo, na ingawa sisi labda tutakuwa tunapambana katika akili zetu, inawezekanaje kwamba Mungu ni moja halafu kuna utatu? Inakuwa ni ngumu, lakini tunaweza kuwaambia kwamba unajua, kama Mungu angeelezeka hivi hivi urahisi, Mungu wako mdogo, Mungu wetu mkubwa. Yeah. Kwa hiyo halafu ningependa pia tukiangalia katika kitabu kile inasema Utatu wa Mungu. Kuna mistari mingi hapa na kwa ajili ya muda hatutaweza kusoma yote hapa, lakini tunaona kwamba kuna utatu wa Mungu. Halafu cha pili hapa inasema kutafakari juu ya Mungu. Inasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mkuu na mwenye nguvu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alifanya hivi kwa kusema tu. Aliumba vitu vyote kutoka kwa vitu visivyoonekana na vinavyoonekana. Ni yeye pekee anayeweza kufanya hivi, ndiye Muumba. Na tungeweza kuendelea kusoma hapa, kutafakari juu ya Mungu. Kumbe Mungu anakuwa ni muumbaji, Mungu ni mkuu, Mungu anakuwa ni juu ya vitu vyote. Tunaweza kuanza kuwaheshimu watu, tunaweza kuwaheshimu yani viongozi, lakini kumbe tukumbuke kwamba sote chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Ni vizuri sana sisi kumbuke hicho kitu, sisi tuendelee kutafakari juu ya kubwa wake Mwenyezi Mungu. Nafikiri kwamba tukijua na tukifahamu Mungu alivyo, ukuu wake, tunaweza sisi sote kuwekwa katika sehemu ambayo inatufaa sisi, kuwa wanyenyekevu na kufahamu kwamba kumbe kila mmoja hapa aliumbwa na huyu huyu Mungu. Ni muhimu sana kutafakari juu ya Mungu. Ni muhimu sana kukumbuka jinsi Mungu alivyo, na ili kutusaidia kufanya hivyo, nataka tupitie hizi sifa za Mungu ambazo zimo katika kitabu chetu hichi. Ukurasa wa 9 ndio tunaanza kuona sifa za Mungu. Mungu ni wa milele. Amina.
Mungu ni wa milele. Sisi tunajua siku tulipozaliwa, tarehe fulani, hata saa fulani labda, kwamba tumezaliwa. Kabla ya hapo hatukuonekana hapo duniani, hatukuwepo. Tumezaliwa siku fulani, au sio? Lakini Mungu sio hivyo. Na hata tukisema kwamba labda embe, tunaweza kuona embe umekuwepo miaka mingi, lakini nao umeanza siku moja. Una mbegu, umepandwa na umestawi mpaka leo ni mwembe mkubwa. Kila kitu kina chanzo chake, hata na mbingu, hata na ardhi, hata kila kitu isipokuwa Mungu peke yake, ambaye ndiye chanzo cha kila kitu. Mungu ni wa milele. Ukisoma kuna mistari mbalimbali hapa ambayo imeorodheshwa. Tunaweza kuchukua hiyo ya Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, pande zote na ndani, wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudie yeye aliye hai hata milele na milele, nao hutupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema, Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Mungu ni Mungu wa milele. Na tungeweza kusoma pia katika Zaburi ambayo 92 inasema, kabla ya milima haijakuwako wewe upo tangu milele. Mungu ni wa milele. Sisi ni wa muda tu. Tumeanza fulani na tutakufa siku fulani, ila tunatumaini kwamba tunaweza kupata uzima wa milele, kuishi pamoja na Mungu tukimfuata. Mungu ni wa milele. B inasema Mungu ni asiyebadilika, si ndio? Leo tumemsikia mchungaji Samueli alisema nani anataka kujifunza, si ndio? Tunajifunza kwa sababu kuna vitu ambavyo hatukujua, si ndio? Leo labda au jana ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kufika hapa Tabora. Sijawahi kufika, najifunza mambo, naona kumbe Tabora ilivyo ndio hivyo, eh? Kwa hiyo najifunza. Isipokuwa tukimzungumzia Mungu hayuko hivyo. Mungu hajifunzi kwa sababu anayajua yote. Sawa? Sisi tunaweza kusema labda kwamba tunajaribu kufundishana, tunajaribu kujikuza, labda kiroho, labda tunajaribu kujifundisha fani fulani, labda tunajaribu kuingia kwenye ufundi fulani ili tuwe mtu bora zaidi, tuwe mtu ambaye amekamilika zaidi, mtu ambaye anajua zaidi. Lakini Mungu hakuna hicho kitu. Mungu ataanza kubadilika nini? Mungu tayari ana ujuzi wote, na Mungu tayari labda tunaweza kupiga mazoezi ili tuwe na misuli mikubwa zaidi. Mungu hamna, ni mwenye nguvu zote. Kwa hiyo tukizungumza kwamba Mungu habadiliki kwa sababu tayari amekamilika. Umeshakamilika, huwezi kuendelea na kuongeza zaidi. Kama umekamilika tayari, si ndio? Kwa sababu kitu kimekamilika, utaongeza nini? Ongezi. Yeah. Kwa hiyo tunaweza kujua kwamba Mungu habadiliki. Mungu ndiye asiyebadilika peke yake. Tunaona miti inabadilika, tunaona sisi tunabadilika. Mungu habadiliki. Tungeweza kuona mstari moja kwa haraka tu.
Waraka kwa Waebrania sura ya 13, Waebrania 13 mstari wa 8 inasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule. Yesu Kristo ni Mungu, tunajifunza hapo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Amina. Kumbe tunajifunza kwamba Mungu habadiliki. Tunaweza kuangalia C, Mwenyezi, mwenye nguvu zote. Tunasema Mwenyezi Mungu, au sio? Tunamaanisha mwenye nguvu zote, si ndio? Je, mimi nikitaka kutengeneza kiti kama hichi, ningepaswa kuanza na vifaa, au sio? Ningepaswa kuanza na plastiki na nini na nini, nikaweka mpaka ikafika shape ya kiti. Nikitaka kujenga kanisa au nyumba au kitu chochote kile, mimi nitabidi nianze kwa mikono yangu kuchukua vitu kutoka huko na kuanza kuweka weka weka mpaka iki jengo kitu fulani, si ndio? Mungu amenena tu. Mungu amesema iwe hivyo, ikawa hivyo, si ndio? Hapo mwanzo Mungu alinena tu, mambo yakawa. Tunaweza kuona pia katika Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliyotenda katika Kristo, alipomfufua katika wafu, akamweka katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humo tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Tunajifunza kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Mungu ananena tu, mambo yanakuwa, lakini zaidi ya hayo, Mungu pia ameziweka nguvu hizo kwa ajili ya kanisa lake, si ndio? Inasema kwamba 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu ni mwenye nguvu, ameweka chini kila kitu kwa ajili ya kanisa. Inamaanisha kwamba sisi hatupasi kuogopa mapepo, hatupasi kuogopa shetani, hatupasi kuogopa waganga, sijui wanani. Mambo hayo hayana nguvu kuliko Mungu. Amina? Yeah. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu. Point nyingine hapa ya D, mjua yote. Unajua, ukiniuliza swali labda naweza kujibu au labda naweza kukuambia sijui, sawa? Ila Mungu ni jua yote. Unajua kwamba tunajifunza kwa sababu kuna mambo mengine hatuyajui, tunajifunza, si ndio? Tunajifundisha, tunasoma neno la Mungu, tunajaribu kufahamu zaidi na zaidi. Mungu sio hivyo. Mungu anajua yote. Mungu hakuna kitu ambacho hajui. Katika Mithali 15, Kitabu cha Mithali 15, sura ya 15 mstari wa 3 inasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa hiyo labda tukifikiria kwamba mimi niko sehemu fulani, kama historia ya Yona, alijaribu kukimbia huko baharini, alisema kwamba Mungu ananitaka nifanye hivi na hivi, ngoja nimkimbie. Lakini kumbe macho ya Bwana yako kila pahali na hakuna kitu ambacho hafahamu. Tunajua kwamba Mungu anajua hata mawazo ambayo tunawaza katika mioyo yetu. Tungeweza kuzungumza zaidi, lakini nafikiri inaeleweka. Mungu anajua yote. Alafu kipengele cha E inasema Mungu ni mwenea pote, yuko kila mahali. Tukisoma katika Zaburi 139, tunaweza kujifunza kwamba Mungu kumbe yuko kila pahali. Tukianza Zaburi 139 mstari wa 7 inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga wa kwako ni sawa sawa. Inaendelea kuzungumza zaidi kwamba tuliumbwa na Mungu na nini. Mungu yuko kila pahala, na inatulazimu sisi tunapotafakari hiyo pointi juu ya Mungu tujue kwamba Yesu alisema kwamba hata mawazo yetu, alisema kwamba zamani iliandikwa kwamba ukizini ndio dhambi, lakini sasa hivi ukianza kufikiria vibaya, kuwaza, kumtazama mwanamke, tayari Mungu anajua kilicho moyoni mwako. Pia alisema kwamba zamani ilikuwa ukimuua mtu hiyo ndio kosa, lakini Yesu alisema hata ukiwa na hasira tayari ni kama umemuua. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba Mungu ni mwenea pote, sio duniani tu, lakini hata mpaka ndani ya akili zetu ametuumba. Kwa hiyo kumbe inaingia hata katika maisha yetu tunapomtafakari Mungu kwamba tuwe watu ambao wanamcha Mungu, ambao wanamwogopa, kwa sababu yeye anatujua ndani na nje. Kipengele kingine hapa inasema F, mwadilifu. Mungu ni mwadilifu. Unajua kwamba sisi pengine tunaweza kukumbuka katika sheria za nchi yetu kwamba wameweka sheria fulani mwaka fulani, mwaka huu unatakiwa uende kwa sheria hii, si ndio? Lakini labda inakuja rais mwingine, wanaamua kwamba tubadilishe, kwamba hivi tulivyokuwa tukifanya tunaona tunaweza kuboresha, tunaweza kufanya vizuri zaidi, tunaweza kufanya hivi. Mungu si hivyo. Mungu ni mwadilifu na sheria zake zinasimama milele na milele. Yeye ni mwadilifu. Tukisoma katika Zaburi 19, kitabu cha Zaburi 19:9 inasema, kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
Mungu ni mwadilifu. Na cha G hapa, Mungu ni mwaminifu. Unajua kwamba katika biashara, ukitaka kufanya biashara lazima umfuate mtu ambaye ni mwaminifu, umweke katika biashara yako, la sivyo biashara yako itayumba, itapata mashaka. Tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa tunapoweka tegemeo letu kwa Mungu, haiharibiki kitu. Mungu ni mwaminifu. Tukisoma waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 13 inasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahamili. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo tunapoanza kulalamika, unajua kwamba mimi nilifanya hichi kitu kwa bahati mbaya, au nimefanya hicho kitu kwa kukosea. Mungu hajakosea. Amekuwekea na mlango wa kutokea pale. Wewe hujaiona, hujaitumia, lakini ameweka. Mungu ni mwaminifu. Sisi ndio si waaminifu. Mpaka wana wa Israeli wamelivunja agano lile Mungu alilifanya, mpaka Mungu akawaweka agano lingine jipya, agano jipya, kwa sababu binadamu anakuwa siku zote anavunja agano za Mungu, anavunja sheria za Mungu. Lakini tunakumbuka kwamba sio Mungu, ni sisi binadamu. Sio Mungu ambaye sio mwaminifu, ni sisi. Labda tukimalizia kwa ajili ya muda, Mungu hafahamiki. Tungeweza kusoma mistari hapa, na kama nilivyosema tayari, Mungu ni mkubwa. Hatuwezi kuanza kusema kwamba mimi nimemjua Mungu mwanzo mpaka mwisho. Mungu hafahamiki kwa hivyo tu, kama Ezekieli vile alikuwa anajaribu kuelezea kwa upande fulani, Mungu yuko hivi, kama makaa, kama nini, kama rangi fulani. Bado. Lakini point nyingine ya I hapa inasema urahisi. Ingawa Mungu haeleweki, ingawa Mungu hafahamiki kabisa, kila binadamu, hata watoto, wanaweza kufundishwa, wanaweza kufahamu kuhusu Mungu. Tukisoma katika waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 3:14 inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kumbe Timotheo alikuwa akifundishwa tangu utotoni wake, si ndio? Kwa hiyo ingawa Mungu ni mkubwa, ingawa Mungu hafahamiki jinsi alivyo, bado ni rahisi. Bado ni rahisi. Kila mmoja wetu tukiwa na njaa na kiu tunaweza kumjua. Na Mungu ni mwema. Tunajua kwamba sisi kama binadamu labda tunabagua, labda tunafanya hivi, labda tunafanya hivi. Inasema katika Mathayo sura ya 5 kwamba Mungu anawaangazia jua lake juu ya waovu na wema, na anawaonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mungu ni mwema. Tunaona fadhili zake kila siku. Amina. Pia tunakuta kwamba K, Mungu ni mwenye huruma. Ingawa sisi tunakosea, ingawa sisi tuna mengi mengi ambayo ni mapungufu na nini, bado tunakuta kwamba yeye ni mwenye huruma. Tukisoma katika Zaburi 103. Zaburi 103, tukisoma kwa haraka tu, tungeweza kusoma 8 hadi 18, lakini tusome tu 17 na 18. Zaburi 103, 17 na 18 inasema, bali fadhili za Bwana ni kwa wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ni kwa vizazi vyote, kwa wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Inasema kwamba fadhili za Bwana kwa wamchao tangu milele hata milele. Mungu ni mwenye huruma. Ingawa sisi tumepotea katika dhambi, ametuletea Yesu Kristo, njia ya wokovu. Tunakuta pia kipengele cha L. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Tunaweza kukumbuka katika maisha yetu, pengine labda baba yako au labda kiongozi, mwalimu, sijui, alikupiga wakati ulikuwa hujafanya kitu chochote kibaya, au labda alikosea. Lakini tunajua kwamba Mungu sio hivyo. Mungu ni mwenye haki. Tukisoma katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kumbe Mungu habagui. Mungu ni mwenye haki. Tukiwa ni Mwafrika, tukiwa ni Marekani, tukiwa ni nani, taifa lolote, tukiwa mwenye kumcha Mungu, kumfuata yeye, anakuwa ni mwenye haki wa kutusikia na kutuokoa. Haleluya. Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo. Kama tushaongea tayari, Mungu sifa yake moja kubwa ni upendo. Na Yesu alisema kwamba tupendane sisi ili watu watakapotuona wajue kwamba sisi ni wanafunzi wake. Nafikiri kwamba tunajua kwamba amri kuu ya Mungu ni kumpenda Mungu, si ndio? Na ya pili ni kuwapenda majirani zetu, kuwapenda wenzetu. Upendo ni yani kini, ni kama msingi wa kumfahamu Mungu. Upendo ni kila kitu. Alafu cha N inasema mwenye chuki. Tunaweza kuanza kufikiri Mungu ni mwenye chuki. Sasa sio tulisema ni mwenye upendo, itakuwaje sasa? Mungu si kwamba anatuchukia sisi binadamu, lakini tunapotenda kosa, tunapomwasi Mungu, Mungu anachukia. Tungeweza kusoma Mithali 6:16. Mithali 6 mstari 16 inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mwepesi kukimbilia maovu, shahidi ya uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kumbe Mungu ni mwenye chuki pia. Akiona vitu hivyo anachukia, hapendi, ila anatupenda sisi, anataka kutuokoa ambao tulikuwa katika kufanya mambo kama hayo na kutuweka kwenye haki, kwenye sehemu ambayo inafaa. Kwa hiyo Mungu ni mwenye upendo kwa sisi binadamu, kututoa kwenye maisha ya dhambi ambayo anaichukia. Dhambi ndio anaichukia. Na cha mwisho katika sifa hizi za Mungu ni Mungu ni mtakatifu. Tunaweza kusema kwamba Mungu na utakatifu wake ndio unasababisha kwamba achukie dhambi, kwa sababu tukizungumza utakatifu, utakatifu ni kama tunaweza kusema utakaso, kama safi na kukamilika. Kwa hiyo tunapokuja na dhambi, dhambi ni kama tope au dhambi ni kama uchafu ambayo ikija pale inaharibu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anachukia dhambi, kwa sababu yeye ni mtakatifu na hawezi kukubali dhambi yoyote. Nafikiri kwa hichi sehemu ya kwanza kuhusu Mungu itabidi nisimame hapa. Tungeweza kusoma katika Isaya 40, Isaya sura ya 40 pale, na tungejifunza mengi kuhusu Mungu, na katika kitabu chako bila shaka kipo pale. Kama nilivyosema, somo hili kuhusu Mungu ningeweza kutumia wiki nzima. Tulijaribu kupitia haraka. Na bila shaka vitabu hivi, sijui baadhi yenu labda mshawahi kuvipitia au baadhi yenu bado. Ni vitabu ambavyo vinaelezea hayo yote. Na mistari hii tunaweza kujifunza hata tukiwa tumetulia nyumbani na kutafakari zaidi juu ya Mungu wetu. Kwa hiyo nitasimama hapa, nitamkaribisha ndugu Mesha.